Baada ya sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi kati ya familia ya Diamond Platnumz bwana na familia ya Zuchu kutokana na tuna taraka ambayo iliyokuwa ikidaiwa imetolewa hapo siku 2 zilizopita na Zuchu kutangaza rasmi bwana yeye na Diamond Platnumz wameachana. Sasa bwana, kuna mambo yamejitokeza ama kuna kauli tata ambazo sasa hivi zinaendelea na baadhi ya vijembe kwa wazazi ambao wamewazaa watoto hao. Na sasa hivi watu wanavyozungumza, mama yake na Diamond na mama yake Zuchu bwana wamekuwa wakitupiana vijembe kila siku mitandaoni na imefikia stage na kupigiana simu, lakini bwana sasa hivi tunavyozungumza, basi gumzo limekuwa kubwa na ugomvi huu umefikia pabaya zaidi, kwa sababu tayari kuna kauli chafu ambazo wameshaanza kuambiana wazazi hawa. Sasa wakiwa kama wazazi, ni kitu gani ambacho wanakifanya ama ni kitu gani ambacho wanatengeneza baina yao na watoto wao, kwa sababu watoto wao wameshaachana na sasa hivi kila mmoja yuko na hamsini zake. Sasa inakuwaje wazazi baada ya kurekebisha ama kupambana kwa ajili ya watoto warudiane, wao wanakuwa wa kwanza kugombana? Ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea? So huenda tukaona Diamond Platnumz bwana asirudiane tena na Zuchu kwa sababu tayari Zuchu ameshatangaza ameachana na Diamond Platnumz. Lakini sasa bwana, tayari mama yake na Diamond Platnumz ameshasema maneno yake ambayo yalikuwa yakimfurahisha moyoni mwake, lakini mwenzie yamemuuma zaidi, ambaye ni Khadija Kopa, na kufikia stage ya kumwambia bwana mama yake Diamond aache ushamba kwa sababu anachokifanya sasa hivi ni kama vile ushamba. Of course unaweza ukasema hivi kwa sababu Khadija Kopa bwana anachoona yeye, ikiwa mwanae ameachana na mwanae, yani sasa inakuwaje leo hii yeye akiwa kama mzazi anashindwa kuongea na mtoto wake wa kiume ajue ni jinsi gani anaweza kumkea mwenzake, kwa sababu tayari Zuchu sasa hivi ana mtoto. Sasa ikiwa Zuchu ana mtoto na yeye Diamond Platnumz ni baba, inakuwaje ameshindwa kuwa karibu naye? Na vile vile baada ya kuachana, mama amekuja na kuongea vitu ambavyo sivyo vizuri. So sasa hivi bwana, mambo kama hivyo na bifu limezidi kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda, mpaka hii leo tunavyosema bwana, wawili hawa hawaongei. Sasa wewe ukiwa kama mdau ama ukiwa mpenzi wa watu hawa, ni kitu gani ambacho wanachokiona? Dondosha comment yako hapo chini utuambie, je, wanachokifanya wazazi hawa wako sahihi au wanakosea? Na nikukumbushe vile vile tu bwana, kama bado haujajiunga na familia hii, basi usisahau kujiunga kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukupatia matukio yote ambayo yanaendelea entertainment kutoka hapa Bongo na kila kitu ambacho kinachoendelea. Have a good day, see you till next time.